Bwana yes, karibu katika kijiwe cha story tujuzane story zilizo make headline ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na leo nadondoka na story kubwa kuhusiana na tuzo za BET ambazo zinatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 28 Juni mwaka 2021. Na hii ndio listi ya wasanii walioingia katika tuzo za BET mwaka 2021. Katika kipengele cha Video of the Year kuna Cardi B ngoma ya Up, kuna Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion ngoma inaitwa WAP, kuna Chloe akiwa na Hello ngoma inaitwa Do It, kuna Chris Brown akiwa na Young Thug ngoma inaitwa Go Crazy, kuna Drake akiwa na Lil Durk ngoma inaitwa Laugh Now Cry Later, kuna Bruno Mars akiwa na Silk Sonic ngoma inaitwa Leave the Door Open. Katika kipengele cha Viewers Choice Award kuna Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion ngoma inaitwa WAP, kuna Chris Brown akiwa na Young Thug ngoma inaitwa Go Crazy, kuna DaBaby akiwa na Roddy Ricch ngoma inaitwa Rockstar, kuna DJ Khaled akiwa na Drake ngoma inaitwa Popstar, kuna Drake akiwa na Lil Durk ngoma inaitwa Laugh Now Cry Later, kuna Lil Baby ngoma inaitwa The Bigger Picture, kuna Megan Thee Stallion akiwa na Beyonce ngoma inaitwa Savage Remix, kuna Bruno Mars akiwa na Silk Sonic ngoma inaitwa Leave the Door Open. Katika kipengele cha Best International Act kuna Aya Nakamura kutokea Ufaransa, kuna Burna Boy Grammy kutokea Nigeria, kuna Diamondplatnumz kutokea Tanzania, kuna Emicida kutokea Brazil, kuna Head One kutokea UK, kuna Young Tandi Bugsey kutokea UK, kuna Youssoupha kutokea Ufaransa. Katika kipengele cha BET Her Awards kuna Alicia Keys akiwa na Khalid ngoma inaitwa So Done, kuna Brandy akiwa na Chance the Rapper ngoma inaitwa Baby Mama, kuna Prince Steven ngoma inaitwa Anti Queen, kuna Chloe akiwa na Hello ngoma inaitwa Baby Girl, kuna Ciara akiwa na Ester Dean ngoma inaitwa Rooted, kuna SZA akiwa na ngoma inaitwa Good Days. Katika kipengele cha Best Gospel Inspiration kuna Bebe Winans ngoma inaitwa In Jesus Name, kuna CeCe Winans ngoma inaitwa Never Lost, kuna HER ngoma inaitwa Hold Us Together, kuna Kirk Franklin kuna ngoma inaitwa Strong God, kuna Marvin Spark ngoma inaitwa Thank You For It All, kuna Tamela Manning ngoma inaitwa Touch From You. Katika kipengele cha Best Male Hip Hop Artist kuna DaBaby, kuna Drake, kuna J. Cole, kuna Jack Harlow, kuna Lil Baby na Pop Smoke. Katika kipengele cha Best Female Hip Hop Artist kuna Cardi B, kuna Coi Leray, kuna Doja Cat, kuna Megan Thee Stallion, kuna Latto na Saweetie. Katika kipengele cha Best Group kuna 21 Savage akiwa na Metro the Boomin, kuna Chloe akiwa na Hello, kuna Chris Brown akiwa na Young Thug, kuna Migos, kuna City Girls, kuna Bruno Mars akiwa na Silk Sonic. Katika kipengele cha Best New Artist kuna Coi Leray na Fromel, kuna Giveon, kuna Jack Harlow, kuna Latto na Paul Shinest. Katika kipengele cha Best Male R&B Pop Artist kuna 6 Lack, Anderson .Paak, kuna Chris Brown, kuna Giveon, kuna Tanki na kuna mzee The Weeknd. Katika kipengele cha Best Collaboration kuna Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion ngoma ya WAP, kuna DaBaby akiwa na Roddy Ricch ngoma inaitwa Rockstar, kuna DJ Khaled ngoma ya Drake akiwa inaitwa Popstar, kuna Jack Harlow akiwa na DaBaby ngoma inaitwa What's Poppin Remix, kuna Megan Thee Stallion akiwa na DaBaby ngoma inaitwa Cry Baby, kuna Pop Smoke akiwa na Lil Baby na DaBaby ngoma inaitwa For the Night. Katika kipengele cha Best Female R&B Pop Artist kuna Beyonce, kuna HER, kuna Jazmine, kuna Jhené Aiko, kuna Summer Walker, kuna SZA. Katika kipengele cha Album of the Year kuna After Hours ya Mzima Weeknd, kuna Blame It On Baby ya DaBaby, kuna Good News ya Megan Thee Stallion, kuna Hearts ya Tales ya mzima Jazmine, kuna King's Disease ya mzima Nas. Unaweza kuvoti kwa mzima Diamondplatnumz ili tuzo irudi 255 ili tuendelee kusomana kimtindo. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele, itakuwa poa zaidi. Don't follow your dream, follow me on Instagram @whiteboy_55. Utaishi poa na mimi. See you next time, bye bye.